Kasolo si maumbile au rangi ya mwilini. Kasolo ni vitu vinavyokaa kwenye imani. Kasolo ni vitu vile vinavyokaa kwenye imani.
Vipi shemeji, kuna shida?
Unastaajabisha shemeji.
Hujawahi kumwona mtu anacheza taarabu?
Sikuwahi kuwaza kama unaweza kukata maono namna hii.
Ah, haya mauno dada yako anajua vizuri sana. Na katika jambo hilo mi ni mtu mwingine kabisa.
Sawa, sasa ndo ungefanya umjaze kibendi hii tuchezecheze na wajomba.
Mimba sio maembe, sema unaenda mtini tu unatungua. Kila kitu kipo katika mpangilio wake. Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nazunguka, unajua nyumba ni kubwa, sijaimaliza bado.
Ah, basi tunaweza tukavaibika tu pamoja.
Tucheze.
Eh, tunacheza tu taarabu, kwani kuna shida gani? Karibu.
Hizi nyimbo zinakuwa nzuri sana. Sema watu hapo hapo hapo. Shem. Ah, shemeji. Napojitia pangu kuyasema ya mwenzako yako hajatimia. Ah, si vizuri mlimwengu kwanza yatizame yako ndo uanze kukosoa. Ah, unapojitia pangu kuyasema ya mwenzako yako hajatimia. Si vizuri mlimwengu kwanza yatizame yako ndo uanze kukosoa. Isiwe maneno chungu akutangaza yawezako yako mumefungia, si mbele ya nyikukiku na kuyastiri yako ikibwebwe kuvifungia.
Mama, mama, mama. Ah. Siwezi kufanya kitu chochote katika hii nyumba. Siwezi kufanya jambo lolote katika hii nyumba. Hii nyumba ni nzito.
Kwa nini mganga? Tusaidie, tusaidie kuondoa hili tatizo. Tutakulipa kiasi chochote cha pesa unachokitaka.
Mama, tatizo sio pesa. Tatizo ni uhai wangu mimi.
Mama, amemaanisha nini kuongea hivi? Mbona mimi sielewi?
Mwanangu, inavyoonekana hapa nyumbani kuna kitu kizito, tena kitu kizito haswa, mpaka mganga anashindwa kufanya kazi tena kwa kumwahidi aseme kiasi chochote cha pesa anachokitaka. Mganga akakubali kubeba vilago vyake na kuondoka. Hapana.
Kitu mwanangu.
Abe mama.
Hapa pakufai. Hii sio sehemu salama ya kuishi. Naomba unielewe ninachokizungumza.
Baba. Ah, salama baba yangu, salama, huku kwema kabisa. Baba. Kweli? Hamna shida baba, niko tayari. Niko tayari, hamna shida kabisa. Baba mchungaji wa nini? Mimi simhofii baba mchungaji, najiangalia mimi mwenyewe. Baba. Ah, Waswahili wanasema toba roho yangu. Kwa hiyo mimi najiangalia mwenyewe, naangalia kwanza manufaa yangu mwenyewe. Baba. Baba, niko tayari kufanya chochote kwa sababu ya mafanikio. Yaani mimi kwenye swala la mafanikio niko tayari kufanya chochote. Chochote baba, niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mafanikio. Hamna shida, hamna shida kabisa, nitafika mapema. Aya mama, aya. Nashukuru sana mama. Aya.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na mama. Anasema kanikumbuka sana. Kiukweli hata mimi nimemkumbuka. Hivyo kesho natakiwa niende nikamuone.
Mbona ni ghafla sana? Eh?
Kwani kuna shida? Mimi kwenda kumwona mama kuna tatizo?
Hakuna tatizo, lakini imekuwa ghafla sana mama.
Ni ile tu kwamba nimechelewa kupata taarifa, lakini kaniomba nikamuone.
Sawa, utamsalimia mama.
Hamna shida.
Na vipi kuhusu chakula?
Chakula kiko tayari, tunaweza kwenda kula.
Ukiwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 na GB hizo zinadumu ndani ya muda wa miezi 8. Yes, hayo ndio mambo ya Chris Bando. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili na mbili nitaziandika hapo chini: 0717 048 048 au 0785 736361. Na namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Na ukitaka kulipia bando lenyewe sasa, unalipia kupitia lipa namba ambayo nakuwekea hapa chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Ukishamaliza forward mwamara wako katika namba mojawapo kati ya hizi ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu. Chris Bando, bei kitonga.
Ah, mama, karibu sana nyumbani mama.
Asante sana mwanangu.
Yaani sijui nisemeje, lakini kiukweli nimefurahi sana kututembelea hapa nyumbani. Kwa hiyo kuwa na amani, jisikie kama uko nyumbani pia.
Asante sana mwanangu. Hata mimi natamani kuja hapa karibu kila wakati kuja kuwatembelea. Nije time zingine nikae hata mwezi mzima, ila kutokana na majukumu yangu ndo maana nashindwa kuja hapa. Leo nimekuja nimemfuata huyu binti.
Mke wangu?
Ndio.
Vipi, kuna shida kwani?
Ya, kuna shida. Kuna msiba umetokea kijijini.
Pole sana mama.
Asante.
Lakini sijaona kama kuna haja kubwa sana wewe kutoka huko kuja hapa, kwa sababu mke wangu angeweza kunieleza na nisingeweza kumkatalia kwa sababu hili jambo ni la muhimu sana.
Hapana, hajakosea, kwa sababu wewe ni mume wake na huyu ni mke wako umemuoa. Kwa hiyo anapotoka nyumbani kwako ni lazima uwe na taarifa.
Kwa hiyo hajakosea kuniambia nije kumwagia kwako.
Okay. Hamna shida mamangu. Ni nani alifariki?
Aliyefariki ni shangazi yake na bibi yake Sikitu, ambaye ndo mwenye jina la Sikitu tulilompatia huyu binti.
Oh, okay. Basi sawa mama, mimi nimekuelewa vizuri sana. Kuhusu hilo jambo halina shida. Kuwa tuna amani mamangu.
Asante.
Poleni jamani.
Asante sana mama.
Asante.
Wewe Asmani. Oe anko. Wewe acha kujiendekeza wewe. Kushakucha, amka hapa. Una mikazi kibao inatusubiria sisi huko nje. Unataka kuleta uvivu wako tena huko mtaani. Wewe. Oya, we. Hey. Ah. We Asmani. Mama yangu, Asmani. Asmani. Kaka Toni Asumani.
Amefanya nini?
Kaka Toni, Asumani anatokwa na povu mdomoni. Nimemgusa hivi mapigo ya moyo hayafanyi kazi kaka Asumani. Asumani amekufa kaka Toni.
Oh. Ita Uber umpeleke hospitali.
Kaka Toni amekufa lakini Asumani amekufa Asumani.
Sawa. Nimekwambia ita Uber umpeleke hospitali, mwili wako ikahifadhiwe mochwari.
Kaka Toni, kuwa basi na utu. Gari sipo nje. Tukai tusitumie gari yako kakaangu.
Hapana, tumia Uber tu, inatosha. Tumia Uber tu.
Mimi nikamwambia ndo ufanye fanya sasa umjaze mimba ili tupate anko tuchezecheze naye sisi wajomba. Hii anachonipanga mume wako hata simuelewi. Oh, mimba itafuti kama maembe. Oh, tuna mipango yetu. Sijui unaishi naye vipi huyu?
Aije Mungu, nimekuambia mimi yule ana akili vizuri. Umeona sasa mwenyewe umejionea. Karibuni.
Habari za saizi?
Salama shemeji. Mimi nipo juu.
Mume wangu, niwaandalie kinywaji gani?
Sawa. Tuletee kinywaji chochote ambacho kitachoweza kupoza makoo yetu.
Sawa.
Matola, huyu aliotoka hapa ni nani?
Ni shemeji yangu, mdogo wake mke wangu, amekuja kututembelea. Si unajua tena tabia za maskini,
Mi nadhani hii si salama sana kwako, maana unajua katika ndoa huwa kuna tafarani nyingi sana zinatokea. Inaweza ikatokea siku ukagombana na mkeo, hivyo mke wako akaumia, akawa na dukuduku na akatafuta mtu wa kumwelezea mambo yake. Hivyo ikafikia hatua akamuita mdogo wake huyu, akaanza kumwelezea mambo ambayo ni ya ndani. Huoni kama hii itakuwa ni njia ya kutoa mambo yako ya ndani nje?
Ulichokisema kina maana, lakini sikufikiria hapo awali. Ngoja nikipe nafasi katika halmashauri ya kichwa changu iweze kufikiria kwa kina.
Ukiwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 na GB hizo zinadumu ndani ya muda wa miezi 8. Yes, hayo ndio mambo ya Chris Bando. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili na mbili nitaziandika hapo chini: 0717 048 048 au 0785 736361. Na namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Na ukitaka kulipia bando lenyewe sasa, unalipia kupitia lipa namba ambayo nakuwekea hapa chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Ukishamaliza forward mwamara wako katika namba mojawapo kati ya hizi ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu. Chris Bando, bei kitonga.